Msimbazi Simba baada ya kupita kwa Azam na Young Africans. Hivi sasa dirisha dogo la usajili ambalo hivi sasa linatikisa kwelikweli, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inahusishwa na mchezaji Msenegali Babacar Sarr kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Endapo Simba wakifanikiwa kupata usajili huu, itakuwa imelamba dume kiasi gani na mchezaji atakuja kuisaidia Simba kiasi gani hasa katika michuano ya kimataifa ambapo Simba malengo yao ni kutinga katika hatua ya nusu fainali?
Nafikiri Simba hawahitaji mchezaji mmoja, wanahitaji wachezaji wengi. So kumpata Sarr haiwezi kuwa tiba peke yake, kwa sababu Simba wanahitaji wachezaji wengi wenye ubora mkubwa ili kuendelea compete. Anaweza kaja mchezaji mmoja akawa bora kwenye eneo labda la kiungo ama akawa kiungo mshambuliaji mzuri, lakini je, wao watakuwa wanamfanyaje aendelee kuwa na ubora ule ule? Kwa sababu Simba wamesajili wachezaji 45 ndani ya misimu mitatu iliyopita, zaidi ya 45. Kati yao ni wanne tu ambao wameingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Maana yake kwa lugha rahisi kunahitajika umakini mkubwa kwenye scouting ambayo wanakwenda kuifanya tena, na sio swala la mtu mmoja, ni swala la timu nzima kuweza kuhakikisha wanaendelea kutengeneza timu bora ambayo itaendelea compete kwa muda mrefu. Kama wataendelea na mtindo wa kusajili wachezaji kwa sababu ndio waliopo, bado haiwezi kuwasaidia, na huyu mchezaji mmoja hawezi kuwa tiba ya matatizo ya Simba. Simba inahitaji kubadilisha kwa sehemu kubwa sana timu yake.
Ndio. Kocha Benchikha hivi sasa anaendelea kukisuka kikosi chake kwelikweli. Ukiachana na mchezaji huyo Babacar Sarr ambaye anahusishwa kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kuna ingizo jipya ambalo linasemekana mpaka hivi sasa Mkolombia tayari ameshamwaga wino hadi 2025 ndani ya kikosi cha Simba. Itakuwa ni usajili mzuri ndani ya Simba katika dirisha hili dogo.
Mkolombia?
Ndani ya Simba.
Watu wa Amerika Kusini huwa wanafanikiwa sana kwenye mpira wetu. Ni wachache huwa wanakuja wanafail moja kwa moja. Nafikiri kulikuwa na Andre Coutinho pale Young Africans alifaulu, Gerson Fraga Vieira pale Simba alifaulu, Bruno Barroso alifaulu, Rodrigo Figueiredo pale Singida alifaulu. Kuna mtu kama Dario alifanikiwa pale Singida, Peter Cruz alifanikiwa pale Singida. Ni baadhi tu ya watu, lakini wapo waliofeli. Nilson Santana Santos Chaja alifeli pale Young Africans. Alikuwepo jamaa mmoja hivi alikuwa anafanana na Jay-Z, naye alisajiliwa na Young Africans alifail. Kwa hiyo sio issue ya umetoka Colombia. Unaweza ukatoka Colombia kumbe wewe na kule ulikuwa kiazi tu vile vile. Na unaweza ukatoka Colombia kwa sababu una deserve kutoka Colombia. So sio issue ya nchi aliyotoka, ni issue ya anakuja kutumikia wapi na anakuja kufanya nini, na wao wamemwandalia mazingira gani ya yeye kuweza kutumikia hiyo timu.
Ndio.
Yeah.
Kikosi cha Simba hivi sasa kinaendelea kufanya maboresho kuelekea katika michuano ya Mapinduzi Cup. Inasemekana mchezaji wake Kramo huenda akarejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kurejea kwa Kramo hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba, Simba watafanikiwa kuboresha kikosi chao katika michuano ya kimataifa zaidi na hata kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao wamekuwa wakiukosa ndani ya misimu miwili mfululizo.
Bahati nzuri au mbaya, mimi naamini mpaka kesho kwamba Kramo Aubin ndio usajili bora wa Simba kwenye dirisha lililopita. Mimi naamini hivyo kwamba ule ndio ulikuwa usajili wangu bora ambao Simba waliusaini. Ni bahati mbaya hajapata tu muda wa kucheza, lakini namwamini sana Kramo Aubin kwa sababu pale ASEC Mimosas alikuwa na wakati bora sana tangu wakiwa na kina Omar Diakite, baadaye akaja Stephane Aziz Ki, akaja Pacome Zouzoua, wakawa wanacheza yeye na kina Ora Aniset, Salif Coulibaly, Atula Kwasi yao, Mohamed Zograna na Karim Konate walitengeneza moja kati ya timu bora sana. Hawa kina Sankara Karamoko walitengeneza timu ya hatari sana, lakini amefika Simba mambo yameenda tofauti. Na wakutengeneza timu bora yake wa bench alikuwa ni mchezaji wa kwanza panga panguo. Definitely namwamini sana Kramo Aubin na naamini ni swala la muda tu atarejea kwenye ule ubora wake na kila mtu atakuja kumwimba kwenye nchi.
Beki wa kati kutokea ndani ya Coastal Union Lameck Lawi anahusishwa kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lawi akienda Simba ama Simba ikimpata Lawi watakuwa wamefaidika.
Bahati nzuri Elias Lameck Lawi namfahamu tangu yupo KMC ya vijana. Kama nakumbuka vyema alikuwa KMC ya vijana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wapambanaji sana. Swala la kwenda Simba na Yanga uingia moja kwa moja kwenye kikosi huwa inatokea kwa baadhi ya wachezaji. Dickson Job alipofika Young Africans, Lakini si kila mtu huwa inamtokea hivyo. Ndio hicho pekee ambacho kinaweza kikawa kinanifikirisha. Lakini kwa maana ya ubora aliokuwa nao inawezekana akaweza kucheza, lakini anaenda kucheza nafasi ya nani? Sehemu ambayo kuna Inonga na kuna Che Malone. Shabiki gani wa Simba ambaye atakuelewa ukimpanga Lameck Elias Lawi timu ikafungwa? Mpira lakini mwisho wa siku ni maisha na kipaji kinatengeneza pesa. Mwisho wa siku uamuzi unabaki kwake. Lakini kwa maana ya nafasi ya kucheza kwa regular starter kwenye timu ni ngumu.
Ni wakati sahihi kwake yeye kwenda Simba?
Kwa maslahi mapana ya maisha yake ni wakati sahihi. Kwa kipaji sio wakati sahihi.
Ladack Chasambi anahusishwa sana kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Usajili huu ambao ni umri mdogo kwa mchezaji, lakini pia katika mpira wa kisasa ambao watu wengi wanawekeza zaidi katika vijana na katika spidi. Unaona Chasambi akienda kufanikiwa ndani ya kikosi cha Simba?
Kama Chasambi ataenda kucheza Simba atafanikiwa sana. Kama Chasambi ataenda kupumzika akiwa Simba hatafanikiwa. Yaani kufanikiwa kwake ama kutofanikiwa kutategemeana yeye kwenye kichwa chake ana ambition gani. Ana kitu gani ambacho anauambia moyo wake kuhusu kwenda Simba. Kwake anaamini ni Simba ni nini? Kwake anaamini Simba itampa nini? Kwake anaamini pale ni njia ama anaamini pale ndo maisha yake yatakapokuwa. Kama naamini ile ni njia ya kwenda mbele atafanikiwa sana. Lakini kama naamini pale ameshafika, inawezekana tukaja tukawa tunazungumza mwisho wa career yake.
Dennis Nkane ndani ya kikosi cha Young Africans ameingia akiwa na makeki kwelikweli, lakini anakosa nafasi hivi sasa ya kuanza. Kwa Chasambi, mwalimu Benchikha unaona akienda kumwamini moja kwa moja ndani ya kikosi chake cha kwanza ama hata katika benchi lake?
Kwenye nafasi anayocheza yeye yupo Kibu Dennis, yupo Saido Ntibazonkiza, yupo Onana, ni baadhi tu ya wachezaji, Jimson Mwanuke na wengine. Lakini nafikiri kuanza kwake ama kutokuanza kwenye kikosi na kuaminiwa na mwalimu itategemeana zaidi na hicho nilichokuambia, ambition yake ipoje, kwa sababu uwezo wa kupambana nao na mwalimu. Walimu wengi wa Arabu wanapenda sana rotation, huwa ni waumini wa mpira huo wa kubadilisha badilisha vikosi. Kama yeye nafasi ya kucheza itakuwepo, kama mwalimu ataamua kufanya rotation, lakini kwa waliokuwepo pia inabidi akafanye kazi ya ziada, kwa sababu si wabaya wa kiwango hicho ambacho labda yeye anaweza kawa anakitarajia.
Swali moja la mwisho, kuna rangi hapa nataka unitaje fu ipi ambayo kwako ni unaipenda zaidi? Kuna njano, kijani, nyeupe, nyekundu na blue blue.
Nguo zangu mimi napenda rangi blue, japo sio sana, lakini nafikiri viatu napenda vyeupe, hiyo iko open sana. Viatu napenda vyeupe. Nguo nyingine yote mimi navaa tu.
Tukushukuru sana.
Shukrani.
Sana.